Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wana wa Asafu Mungu awabariki sana, kazi yenu ni njema. Mnaweza mkachukua nafasi zenu. Hebu mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele tena. Naomba kila mtu achukue nafasi, na wakati unapochukua nafasi yako, ninachukua nafasi hii niwakaribishe wageni. Kama wewe ni mgeni umekuja katika nyumba hii ya Ufufuo na Uzima kwa mara ya kwanza, ninakukaribisha. Tunakupenda na zaidi sana Bwana Yesu anakupenda sana. Hebu tuwakaribishe wageni wetu kwa makofi makubwa na vigelegele. Mungu akubariki. Lakini pia wale ambao mlikuwepo katikati ya wiki, tumejifunza kwa wiki nzima, na Jumapili tulifundishwa na baba yetu askofu mkuu wa makanisa ya Ufufuo na Uzima, na somo lilikuwa sababu ya vita yako ni kile ulichokibeba. Haleluya. Kwa hiyo tukawapiga maadui wasitunyang'anye, lakini tukajifunza pia ya kwamba ukijijua ya kwamba umebeba kitu kikubwa, ukijijua umebeba mataifa, hutakuwa na sababu ya kuhangaika. Hata kama vita ikija, utapigana vita hiyo na kuishinda. Haleluya. Leo ninataka tujifunze tena. Chukua Biblia yako na daftari na kalamu, kwa sababu sisi ni wanafunzi wa Yesu. Nataka tujifunze alafu baadaye tuombe. Baada ya kujifunza ya kwamba nilichokibeba ndiyo sababu ya vita yangu, nataka leo tujifunze ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Hebu sema ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Vile ambavyo tumefundishwa wiki yote iliyopita vimewekwa ndani ya mtu kwa makusudi. Na hata kama umebeba jambo kubwa namna gani kwenye maisha yako, hilo jambo halitatokea kama haushirikiani na Mungu kulitekeleza. Ni maneno ambayo watu wengi hawawezi wakasema, kwa sababu wengi wanaamini ya kwamba Mungu ana nguvu sana na anaweza akafanya jambo lolote. Lakini siku moja Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba ninyi msipo msifu Mungu atainua mawe haya yapige kelele. Ilikuwa inaonyesha nini? Ya kwamba Mungu anahitaji a physical body, anahitaji jambo ambalo au mtu au kitu atakachokitumia ili kutekeleza mapenzi yake hapa duniani. Ukiona jambo halijatokea duniani ni kwa sababu mwanadamu hajafanya jambo hilo. Haleluya. Ukiona kuna jambo halijatokea, badala ya kulalamika ni bora ukachukua hatua kulifanya jambo hilo. Kwa nini? Kwa sababu hakuna jambo lolote chini ya mbingu ambalo litafanyika bila ushirika wa Mungu na mwanadamu. Halipo. Halipo. Kuna watu ambao hawana maarifa, wakisikia mchungaji unasema hivyo, wanawaza ya kwamba unakufuru, kwa sababu Mungu anayaweza mambo yote. Mungu alivyotaka kulileta taifa duniani, taifa la Israeli, Ilibidi atafute mtu mmoja anaitwa Abrahamu. Akamtafuta na mwanamke mmoja anaitwa Sara, ambaye alikuwa tasa kwa muda wa miaka 100 aliyoishi Abrahamu. Mungu hakuweza kuleta taifa la Israeli mpaka Sara na Abraham walivyomzaa Isaka. Je, unawaza ya kwamba Mungu asingeweza kutengeneza taifa mpaka awategemee hawa? Ni hakika kabisa asingelitengeneza, kwa sababu Mungu huwa anategemea wanadamu ili kazi ifanyike duniani. Na sio Mungu tu, hata shetani, pepo, majini yanatarajia ili kufanya kazi duniani lazima yapate mtu mmoja. Watu huwa mnalalamika, rafiki yangu ananisengenya, ananisemea uongo, anadanganya. Zile zote ni kazi za shetani, lakini anatumia mtu adanganye, anatumia mtu aseme uongo, anatumia mtu akusengenye. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni roho na shetani ni roho. Ukiisha kujikuta tu kwamba wewe ni roho, hauwezi ukatekeleza jambo lolote duniani. Watu ambao wanapata experience ya kufa alafu wakarudi, wanaelezea ya kwamba ukitoka kwenye mwili ukiwa kwenye roho, unawaona watu wanaobeba mwili wako wanapeleka, wewe unawaangalia tu, ukiwasemesha hawakusikii. Unajaribu na kuwagusa, lakini ukiwagusa unapitiliza. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hali ya roho hakuna jambo lolote linaweza likafanyika likaonekana. And yet ulimwengu wa roho ndio ulimwengu halisi. Halisi kwa nini? Kwa sababu kila kitu kinaanzia kule. Biblia inatuambia ulimwengu tulionao ni kama fotokopi, ni kivuli cha yale ya rohoni. Mungu ameumba mbingu na nchi, na roho wa Mungu yupo wa kutosha. Ila Biblia inasema nchi haikuchipua mmea wowote kwa sababu nchi bado ilikuwa haina mtu wa kuilima. Unawaza kama Mungu umesema mimea iwepo, si iwepo tu bila mtu? Sio kanuni ya Mungu kuleta vitu bila kushirikiana na watu. Hebu nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza. Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa 21, nianzie pale. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho ambavyo maji yalijawa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mnyama wa mwitu kwa jinsi zake na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vema. Mungu akaona ya kuwa nini? Ni vema. Mungu akasema, kama ni vema sasa hivi, kwa nini unaendelea kuumba? Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Mstari wa 26, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanadamu na alimuumba mwanaume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, na pia kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote na ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Haleluya. Kwa hiyo Biblia inaonyesha Mungu alivyoumba vitu vyote, amemaliza kabisa kuumba, na akasema uumbaji na kila alichokiumba ni kizuri, vinapendeza, vinajitosheleza. Lakini alipofika kwenye namna ya kuvimanage, namna ya kuvitawala, namna ya kuviongoza, namna ya kuvifanya vifanye kazi, vifunction, namna ya kuendesha dunia ili iende kwa utaratibu unaotakiwa, akasema hapa tunahitaji mtu. Haleluya. Sasa Biblia inasema akamuumba mtu kwa mfano wake. Anaposema kwa mfano wake, amaanishi madongo haya tuliyoyabeba. Yanamaanisha kwa namna ya rohoni mwanadamu anafanana kabisa na Mungu. Kwa namna ya utawala mwanadamu anafanana kabisa na Mungu. Na akamwambia utaitawala nchi na vyote vilivyomo. Alivyoviweka baharini uvitawale, alivyoviweka kwenye nchi kavu uvitawale, vinavyotambaa uvitawale, vinavyoenda wanyama wa msituni uwatawale. Where did we go wrong? Tutaangalia baadaye ya kwamba hayo mamlaka yote tuliyopewa yalipotelea wapi? Hebu mwangalie mwenzako, mwambie mimi kwa ndani ni mfano wa Mungu. Mwangalie, mwambie mimi ndani yangu kuna pumzi ya Mungu. Kwa sababu Mungu ili kuhakikisha ya kwamba mwanadamu anafanana na yeye kabisa, akapuliza pumzi yake yeye mwenyewe iingie ndani. Sasa kama pumzi ya Mungu inakaa ndani, ndiyo anasema tufanane na yeye. Mnafanana kwenye nini? Je, Mungu ana miguu? Ndiyo, Mungu ana miguu, ana macho, ana mikono, ana tumbo, ana pua, ana mdomo. Kwa maana kinywa cha Bwana kimesema hayo. Ana macho, macho ya Bwana yanapiga mbio duniani kote yakimtazama mwovu na mwema. Bwana ana mikono, mkono wa Bwana si mzito hata asiweze kuokoa, bali dhambi zenu zimewaficha uso. Bwana ana uso. Haleluya. Musa akamwambia, ninaomba malaika wa uso wako aende pamoja na sisi kuthibitisha ya kwamba Bwana ana uso. Bwana ana akili, kwa maana akili zake hazichunguziki. Haleluya. Kwa hiyo Mungu by structure anafanana kabisa na mwanadamu. Tofauti tu ya Mungu ni kwamba mwili wake, mikono yake, chanda chake, vidole vyake, Misri wamepigwa wakasema bila shaka hiki ni chanda cha Bwana, bila shaka hiki ni kidole cha Bwana. Ina maana Bwana ana kidole. Haleluya. Bwana ana miguu, kwa maana mbingu ni mahala pa kiti chake cha enzi na dunia ni mahala pa miguu yake. Kwa hiyo anayo miguu kabisa. Kama hauioni miguu ya Bwana hapa, ni wewe tu. Bwana ana mgongo. Mungu akamwambia Musa, Ya kwamba huwezi kuniona uso ukapona, bali mimi nitapita utauona mgongo wangu. Kwa hiyo Bwana anao kabisa mgongo. Kwa hiyo kwa structure ya mbinguni Mungu alituumba sisi kama yeye anavyoonekana. Na unavyoniona nina mwili, ina maana nina mwili mwingine wa rohoni ambao uko kwa ndani. Mimi binafsi sijawahi kuniona, huwa nasikia tu naongea. Kwa nini? Kwa sababu mtu ni roho inayokaa ndani ya nyumba, nyumba inaitwa mwili. Muunganiko wa roho na mwili vikatengeneza nafsi. Nafsi imekuja ili inisaidie kuwasiliana na mazingira, inisaidie kujua huyu ni tembo, huyu ni chui, huyu ni nyau, huyu ni nyani, huyu ni nyoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akatuumba kwa mfano wake. Aliponipulizia pumzi ikajaa ndani ya mwili wangu, nikaamka nikawa kiumbe hai. Nilivyokuwa tu kiumbe hai, akanipa sasa jukumu, akanipa kusudi ambalo tunatarajia mwanadamu yoyote aliyeko duniani awe na hilo kusudi la kutawala, kumiliki, kutunza. Lazima ujue jambo hilo. Anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu akamuumba, mwanamke na mwanaume aliwaumba. Lakini lengo ilikuwa ni kwenye mstari wa 26 akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Lengo kubwa kabisa, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Hapa huoni mbingu, huoni kama mwanadamu ametengenezwa kwa ajili ya kutawala mbingu. Ndio maana sasa kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 15 mstari wa 16 anasema mbingu ni mbingu za Bwana, la bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo kama Mungu alianza kwenye mwanzo kabisa pale kuwapa watu nchi, hautegemei tena aje aingilie kuiongoza. Watu wanasema tulipoteza credibility ya kuongoza nchi baada ya watu kuanguka kwenye dhambi. Leo wewe unahesabiwa haki kwa neema. Kwa hiyo kazi ya Yesu kwenye maisha yetu ni kuturudisha kwenye bustani ya Eden, kuturudisha kwenye utawala, kuturudisha kwenye kusudi la awali ambako Mungu alitukusudia. Nenda na mimi kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 3. Nataka nikusomee mstari wa 9, lakini nianze na mstari wa kwanza. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Kwa hiyo tunaanza kuona ya kwamba tukiisha kuwa watu wa rohoni, kila ambacho Mungu alitukusudia kitatokea. Haleluya. Sasa Paulo anasema, nilipokuwa naongea na ninyi, nikaamua niongee na ninyi tu kama watu wa mwilini. Kama nikulia basi niwe nalialia tu pamoja na ninyi. Kama nikushindwa niwe nawatia moyo kwenye kushindwa kwenu. Lakini kimsingi mtu wa Mungu unatakiwa ufike mahali useme, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndio jina lake. Hakuna vita yoyote itakayokatisha katikati yako, hakuna vita itakayopita mbele yako, hakuna vita yoyote usiyoiweza. Sasa Paulo anasema tatizo ni utoto. Hebu mwangalie mwenzako mwambie tatizo ni utoto tu. Kwa hiyo anasema sikuweza kuongea na ninyi kama watu wa rohoni. Kumbe watu wa rohoni ndio wanaoelewa mambo ya rohoni. Haleluya. Mungu alivyotuumba kufanana na Mungu sio kwenye mwili. Kwa hiyo kumbe mwanadamu ana sehemu mbili ambazo zinamwendesha. Sehemu moja mambo ya kimwili, sijala mimi wiki nzima, sijavaa nguo nzuri, kila mtu amependeza, Rohoni anaangalia mambo ya mwilini, alafu anayageuza kwa namna ya rohoni, anayaona tofauti. Huwezi kufika mahali hapo bila kujua ya kwamba wewe ni mshirika kwenye uumbaji, ni mshirika kwenye kuongoza dunia pamoja na Mungu. Haleluya. Somo langu linaitwa ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Ushirika kati ya Mungu na mwanadamu. Mstari wa pili anasema, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Je, ni kweli hamwezi kuelewa ya kwamba mimi ni roho, ninatakiwa nishirikiane na Mungu kuendesha dunia? Je, hauwezi kuelewa mambo marahisi kana kwamba pale unapofanyia kazi unatakiwa upatawale? Je, huwezi kuelewa mambo rahisi ya kwamba ukienda kwenye mtaa fulani unatakiwa utangaze, nimefika kwenye huu mtaa, wachawi wa mtaa, waganga wa mtaa, vinyamkela vya mtaa, majini ya mtaa, torokeni mbio, achaneni na huu mtaa. Mambo rahisi. Ukiingia kwenye ofisi, ukifika siku ya kwanza tu unasema ndio, ofisi ina mkurugenzi, ofisi ina manager, lakini mimi ndiye mkurugenzi wake kwa namna ya roho, mimi ndiye manager wake kwa namna ya roho, ninayafunga mambo yote ya ovyo mahali hapa katika jina la Yesu. Unaona watu wanaanza kuandika resignation letter, wanakimbia waliokuwa wanatumia uchawi. Kwa nini? Kwa sababu mmiliki amefika. Mmiliki ame. Nakumbuka siku ya kwanza tulipoanza hapa ibada, Sasa Ganda, unakumbuka, nikasema nina tangazo kwenye maiki hivi hivi, nina tangazo, mimi nimefika hapa na sina mpango wa kuondoka, mimi ndiye mmiliki halali wa eneo hili. Kama kuna mtu yoyote ambaye unipendi, tafuta namna nzuri ya kuishi na mimi. Kama uliwakimbiza watumishi wengine, mimi hutanikimbiza, kwa sababu mimi ni mtawala, mimi ni mmiliki, mimi nimetumwa kwa kusudi. Haleluya. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo kuna watu wakanifuata wakaniambia, ndugu yangu, wachungaji wengi wamekuja hapa wameshindwa, huwa wanaondoka tu, wanaacha na kazi, wengine wanatoroka hata usiku. Nikasema mimi sio kama wale, mimi sio mmojawapo wa wale nitakaowakimbia. Nimekuja mimi, nitakuwepo. Kama unawaza ya kwamba unanichukia, kama unawaza uliwafukuza wachungaji wengine, wale ni wale, mimi sio kama wale. Mimi nimetumwa kutoka mbinguni kwa ajili ya kutake over. I have been sent from heaven to take over mamlaka niliyopewa juu ya mkoa wa Dodoma. Just sit down and watch. Siko kwa muda mchache, mimi nipo, nimetumwa kazi, nimetumwa kazi, na nyuma yangu yupo aliyenituma. Kwa hiyo ukiwa unashindana na mimi ambaye nimefichwa ndani ya Mungu katika Kristo, ukiwa unashindana na mimi, inabidi kwanza ushindane na Kristo, alafu utoboe moyo wa Mungu ambako nimefichwa, unitoe, alafu cha tatu uende juu sana, uende juu sana ambako mimi nimeketishwa pamoja na Kristo, unishushe chini. Jambo ambalo haliwezekani, haliwezekani, kwa sababu mimi ni mshirika wake Mungu ambaye tunafanya naye kazi. Yeye anaendesha kutokea mbinguni, mimi ninaliendesha kutokea duniani. Ushirika kati yangu mimi na Mungu ndio unayofanya dunia iendelee kuzunguka, chakula kiendelee kupatikana, magonjwa yaendelee kuponywa, watu waanze kutajirishwa, wasiokuwa na watoto wapate watoto, ambao wamekata tamaa watiwe moyo, kwa maana Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenipaka mafuta kuwahubiria wanyenyekevu habari njema, nifungue vifungo vyao. Kwa maana imeandikwa, watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamefichwa wote mashimoni, wamenaswa katika magereza, wala hapana aokoaye, wamewekwa katika mashimo, wala hapana asemaye rudisha. Lakini mimi nimetumwa kwa ajili ya kusema rudisha. Aliyeko shimoni anarudi. Mungu hata Wakimwona mtu ametoka shimoni, kwa sababu ametoka tu yeye mwenyewe, niletee mimi nitakupa zawadi. Kwa nini? Kwa sababu ni lazima awepo mtu mmoja anayesema rudisha. Kama ni Dodoma warudishe, kama wako milimani warudishwe, kama wako mabondeni warudishwe. Kulikuwa kuna kichaa mmoja anaishi ng'ambo ya Wagerasi. Yesu alikuwa ni Mungu, lakini hakusema wewe mbwa wa Wagerasi toka. Akawaambia wanafunzi wake tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa nini? Kwa sababu hata wale ambao wamefungwa kabisa wanahitaji Mungu na mtu washirikiane, waende wamtoe. Pepo walipomwona walimwona mtu, lakini ni mtu ambaye ndani amejaa Mungu. Alimwona pepo, anaona anatembea, lakini pepo yule anashangaa, wewe Mungu, mbona unatembea kwenye nchi? Je, umekuja kututesa kabla ya wakati wetu? Yesu akawaambia mtoke huyo mtu. Wakauliza, twende wapi? Usitutoe katika eneo hili, turuhusu tuingie kwenye nguruwe. Akawaambia 2, 3, ingia kwenye nguruwe. Pepo wao kaingia kwenye nguruwe. Lakini wakati huo ilikuwa ni ushirika kati ya Mungu juu mbinguni na Yesu kama mwanadamu. Na Yesu pamoja na uwezo wake wote alipokuwa duniani akataka kwenda sehemu, Biblia inasema akawachagua wanafunzi wake wengine 70, akawatuma waende wawili wawili kila mahali alipotaka kwenda mwenyewe, kudhihirisha ya kwamba hata kama Yesu alikuwa Mungu aliyevaa mwili, akiisha kujikuta kwenye mwili anahitaji watu wa kushirikiana naye ili waende kila mahali alipotaka kwenda mwenyewe. Ina maana Yesu kuna mahali alitaka kwenda, lakini mwili umemfunga, na alikuwa yuko duniani ili tuweze kuona utukufu wake. Kwa maana hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo neno akashuka akaja kwetu, akakaa kwetu, akavaa mwili, na sisi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu. Utukufu ule haukumsababisha au anaenda kila mahali kwa namna ya rohoni, kwa sababu alikuwa na mwili, lengo lake ni injili ihubiriwe. Akawaza, kwa sasa, kwa sababu niko ndani ya mwili, siwezi kwenda kila mahali, nitafute na wengine, nitafute akina Yakobo, nitafute akina Petro, nitafute akina Yohana, nitafute akina. Akawakusanya mpaka mle ndani kuna akina Yuda na wenyewe wana kazi yao. Alipotaka kuondoka Yesu akawaambia wanafunzi wake, wanafunzi bila shaka wanamwambia, mwalimu usiondoke. Akawaambia, ni vizuri mimi niondoke, na nikienda kwa Baba nitamwomba Baba amlete yule msaidizi, huyo Roho Mtakatifu. Kazi ya huyo Roho Mtakatifu atakuwa nanyi daima. Yeye hafungwi, yeye hazuiwi, yeye hajavaa mwili, anakaa ndani ya kila mtu. Alafu atawafundisha yale yanayokuja, atawakumbusha yaliyopita, atawafunulia ya sasa. Akasema huyo akija itakuwa afadhali kuliko mimi kuwepo. Baadaye anasema mimi nenda zangu kwa Baba, lakini yuaja yule Roho Mtakatifu anawaambia usitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea nguvu. Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu ya kwamba Yesu pamoja na kwamba ni Mungu, bado anahitaji wanadamu waliojazwa Roho wawe shahidi wa Yesu. Na mimi ni shahidi yake asubuhi ya leo ya kwamba Yesu alikuwepo duniani, Yesu alitembea juu ya maji, Yesu alifufua wafu, Yesu aliponya wagonjwa. Alafu baada ya hapo akapigwa mijeledi, akatundikwa msalabani, akafa, akashuka kuzimu. Kutoka kule kuzimu akapanda na funguo za mauti na kuzimu. Alafu akaniambia, nimepewa mimi funguo za kuzimu na mauti, lolote utakalolifunga duniani litafungwa na mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litafunguliwa na mbinguni. Akaongea na wanafunzi wake kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya 20, akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Kazi ya kusamehe dhambi ikahamia kwetu sisi, yaani mimi pamoja na wanadamu wangu, ninakula makande, ninakula ugali, ila Nimevuviwa Roho Mtakatifu, nikikusamehe dhambi unasamehewa, nikikuachilia makosa unaachiliwa. Kwa sababu hiyo ni kazi alitakiwa aifanye mwenyewe duniani, lakini sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, hawezi kushuka tena kuja kuwasamehe watu dhambi. Akawavuvia, pokeeni Roho Mtakatifu, wowote mtakaowasamehe dhambi wataondolewa makosa yao, mtakaowafungia. Kuna component mbili ya kwamba kuna wale ukiwasamehe wanafunguliwa, kuna wengine hawastahili, waganga wa kienyeji, vigagu vigagu, wasoma nyota wale chuma ulete, ukiwafungia unasema nimekufungia, wamefungiwa, hawatafanya kazi, hawatatenda kazi. Kwa nini? Kwa sababu mimi ni mwakilishi wa Yesu Kristo duniani. Haleluya. Sasa matoto ya rohoni, vitoto vya rohoni, Paulo anasema hayo mambo hamwezi kuyaelewa. Ndio maana kaja na Injili vyepesi. Yesu anaokoa. Ukipokea Yesu utaokoka. Warumi 10:9, hata ukiamini moyoni mwako, ukikiri kwa kinywa chako utaokoka. Lakini iko wapi kurudisha? Watu hao ni watu walioibiwa, iko wapi hiyo? Where is it? Umesamehewa dhambi zako, iko wapi? Rafiki, umesamehewa dhambi zako, iko wapi? Iko wapi? Maana Yesu akasema, mtu yeyote akiniamini mimi, kazi hizi nizitendazo na yeye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo. Yesu alishamaliza akasema kwenye kile kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, yeyote aniaminie mimi, yeyote aniaminie mimi amefanywa kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo alikuwa anatufungulia njia kusema unatakiwa tu kuniangalia mimi, ukiniamini mimi imeisha. Vijana wa mjini na hii nasema, umempokea Yesu? Anasema ndio, nimempokea Yesu mwaka 1000, mwaka 2002, mwezi wa 12 tarehe 1. Sisi wahubiri tunamwambia imeisha hiyo, njia iko nyeupe, nenda katoe pepo. Sio naokoka alafu nakaa kanisani tu. Ametenda mema huyu Yesu, ndio maana mimi namshukuru. Toka hapo. Alikuwa anataka ukiisha kuimba ametenda mema kwa watoto wangu, tuone watoto wanaamka asubuhi wamevaa uniform wanaenda shule na gari ya njano inawapitia mtaani. Sasa wakwetu nao wanasoma kama tulivyosoma sisi, hauna viatu, kaptula kamepasuka huku, yaani unavaa kaptula ile ile, shahidi tu kama kaptula yako imepasuka huku, imepasuka mbele, imepasuka na huku, kitambaa tunaelea hivi, ushahidi tu, ushahidi tu kwamba nimevaa nguo fulani. Sasa hivi maisha yamebadilika. Ukimaliza ametenda mema na kaakaunti na kenyewe kametendewa mema. Haleluya. Siku moja rafiki yangu alikuwa ofisini. Sasa wakiwa ofisini pale, bosi anaongea, ghafla wakaona bosi kadondoka chini, bosi, gari. Yeye badala ya kusema leta gari akaanza njoo njoo njoo.
Anachokisema mimi nikienenda kwa namna ya rohoni ninatoka kwenye level ya ubinadamu, ninakuwa mtu mwingine kabisa. Anasema mnaenenda kwa namna ya kibinadamu, yaani namna yenu ya kutenda mambo ni kama watu wengine tu ambao hawaamini. Hebu sema kuanzia leo ninakataa kuwa na tabia za kibinadamu, ninabadilika, ninavaa tabia za umiliki za kimbingu katika jina la Yesu. Anachokimaanisha Paulo ni kwamba ili uwe na ushirika, mfanye kazi kwa kushirikiana na Mungu, kuna vitabia lazima vibadilike. Kuna namna lazima uache kulialia. Kuna namna ni lazima uache kuambia mwili ya kwamba wiki hii sikulishi ugali, sikulishi maharage, ninafunga kwa sababu nataka Mungu aongee na mimi. Haleluya. Tabia za kibinadamu. Unawaza ibada ikienda kidogo, saa 8 watoto wanasikia njaa, mchungaji amalize. Tabia za kibinadamu. Mkesha. Jamani, mkesha, tumlingane Bwana. Baba, unajua na matatizo. Nikikesha asubuhi nikiamka hata macho hayaoni. Njoo tufungue humu, kwa sababu macho yanaweza kufunguliwa na Bwana. Lazima ukutane na washirika wa Mungu ambao wametumwa kwa ajili ya kufungua macho yanayouma baada ya mkesha. Haleluya. Siku ya Ijumaa nikapita mahali nikakuta binti yangu mmoja yupo anajiandaa mkesha. Nikamuuliza, oya, mbona uko nyumbani saa hizi? Baba, najisikia vibaya. Nikamwambia, wewe ndio utajisikia vizuri huko huko. Sasa mbona karudi jana baada ya mkesha? Sikia vibaya. Tabia ya kibinadamu hiyo. Kamwili kakianza kulalamika tu. Mgongo. Baba, nikinyosha miguu inalia. Tabia ya kibinadamu ipeleke kwa. Ukifika nyumbani kwa Bwana unaiambia miguu ninakusemesha katika jina la Yesu, nimekuleta hapa ili ufunguliwe, funguka kwa jina la Yesu. Nyosha, hamna cha kwa wala nini, lakini kinachosumbua mwambie tabia za kibinadamu hizo zinakukosesha mengi sana. Unakuta kijana anamuomba Mungu, Baba naomba unipe mtaji, naomba Bwana unipe mtaji. Kuna siku ghafla tu hivi anapata shilingi 30,000, shilingi 30,000, alafu shilingi 30,000 ni hela ya kula hiyo, si ni mtaji kabisa. Mtaji mkubwa huo. Nenda kanunue vitu, anza kuuza. Niongee na wanafunzi. Unasoma chuo, yaani hakuna chochote unachozalisha, yaani kazi yako ni kusoma tu. Binadamu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie binadamu. Unapata bumu unakula lote yani. Lakini mtu anapata bumu yani, anakula zote, ikiisha robo mwaka hiyo hilo bumu, hana hata senti moja.
Sababu ya tabia za kibinadamu. Nataka baada ya somo hili wainuke mashujaa. Yaani mtu akikupointi tu akikwambia Jumatatu utahubiri, huko hapo unahubiri. Cha kwanza tu iwe na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, full stop. Angalia na mwenzako mwambie una tabia za kibinadamu. Kama Biblia inasema hivyo, that means sio wanadamu wa kawaida. Ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 82 mstari wa 6, anasema, je, hamkujua ya kwamba ninyi ni miungu na wana wa Mungu aliye hai, lakini mtakufa kama wanadamu. God, there is a way ambavyo wanadamu huwa wanakufa. Sasa kama sio binadamu, sisi ni nani? Sisi ni washirika, watendakazi pamoja na Mungu duniani. Mstari wa 4, maana hapo mtu mmoja asemapo mimi ni wa Paulo na mwingine mimi ni wa Apolo, je, ninyi si wanadamu? Yaani mkianza kugombea tu, yaani siku hizi watu wamekuwa maarufu. Ukimuuliza wameokoka, badala ya kukwambia ndio au hapana, anamwambia ninasali Chinyoya pale kwa askofu wenu. Dada, umeokoka? Mimi ni MKKT. What does that have to do with the salvation? Dada, umeokoka? Mimi ni AIC. Inakusaidiaje hiyo? Wanadamu sasa ana tabia za kibinadamu. Bwana anasema ninyi yani ni wanadamu tu. Yaani mkianza kubishania, whether mimi ni wa KK, mimi ni wa R, mimi ni Ufufuo, mimi ni TA nini, mkifika hapo mmekuwa wanadamu. So what are we then? Wewe ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Mimi ni zaidi ya mwanadamu wa kawaida. Ni kwamba tu kwa sababu ya uchanga wa kibibilia kuna kweli ambayo hatujaelezwa. Na kule ambako unapapenda kabisa unasema mimi ni mwenini, hawakufundishi kweli hii ya kwamba we are workmanship, we have partnership with God. Hiyo partnership ikikaa vizuri, unatoka kwenye level ya kuwa mwanadamu wa kawaida muoga, unakwenda kwenye level ya kuwa mtu shujaa, kuwa jasiri. Unatoka kwenye level ya kushinda mambo madogo madogo, unakuwa mtu wa kushinda mambo makubwa makubwa. Unatoka kwenye level ya kutishwa kwa sababu ya uchawi, unakwenda kwenye level ya kuwatisha wachawi. Haleluya. Unatoka kwenye level ya mtu kukwambia nitakuua, unamwambia nitakuja na mashada kwenye kaburi lako tupinge. Anashangaa, wewe ujasiri umeupata wapi? Au unamgeuzia tu kibao, unamwambia utakufa wewe kama mwanadamu. Anashangaa, kwani wewe ni nini? Kwani wewe ni nini? Namwambia mimi ni jasusi la mbinguni, mimi ni mwali wa moto, mimi ni rungu la Bwana na silaha za Bwana za vita, mimi ni chombo kikali chenye meno cha kupuria, mimi ni mwana wa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, ya kwamba tuite wana wa Mungu, na ndivyo sisi tulivyo. Hiyo inatutoa kwenye kuwa wanadamu wenye ugomvi ugomvi, wanadamu wenye tabia za kibinadamu, kutupeleka kwenye watu wenye tabia za kimungu. Wote waliompokea akawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ukifanyika mwana wa Mungu unahama kwenye tabia za kibinadamu. Haleluya. Sasa hao washirika wanaoshirikiana na Mungu, sasa ukikutana nao. Anaendelea mstari wa 5 anasema, basi Apolo ni nani na Paulo ni nani? Ni wahudumu ambao kwao mliamini, na kila mtu kama Bwana alivyompa. Kwa hiyo anasema hakuna haja ya kugombana gombana. Kama mtu amehubiriwa na Apolo na mwingine kahubiriwa na Paulo, mwingine kahubiriwa na Yohana, hao watu wote ni matunda tu, kwa sababu Mungu anampa kila mtu kulingana na uwezo wake. Haleluya. Wakiwa watoto watoto na wanadamu wanadamu, wanapewa kitoto kitoto na kibinadamu kibinadamu.
Tukikua tukaelewa ya kwamba mimi ni mwana wa Mungu na mimi ninapewa kama mwana wa Mungu. Haleluya. Nikikua nikajua ya kwamba mimi ni mwali wa moto, ninapewa kazi zinazostahili mwali wa moto. Kama ni vyuma vyuma, shaba shaba hizi, vifungo vifungo ambavyo vingine vimeshindikana, anapewa sasa mwali wa moto ambayo ukianza kuchoma unachoma mpaka vinakatika. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe bado ni binadamu mpaka sasa? Mstari wa 6 anasema mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Kwa hiyo viugomvi vinapotokea kati ya wanadamu, watu wenye tabia za kibinadamu wanashangaa, unawaza wewe ndio unayeotesha, wewe kazi yako weka mbegu nenda zako, mwingine akija anamwagia, weka maji nenda zako, alafu unaona yanakuwa, sababu binadamu hajawahi kuchangia kwenye kukua kwa mmea. Mnaonaga tu lilikuwa kwenye mbegu, kesho limechanua, kesho kutwa majani, mtondogo. Yaani hata kama ukikodolea jicho hivi ukasema uweke na vifaa vya kumonita, huwezi kuliona linapokuwa. Kwa nini? Kwa sababu anayekuza sio mwanadamu. Kwa hiyo ukiwaona wanaogombea ya kwamba mimi ndiye niliyepanda mbegu, mimi ndiye niliyemhubiria huyu, huyu ni mwanangu nilimzaa mimi kiroho. Wewe ulimzaa, ulipanda mbegu ya neno, anatakiwa alelewe hapa, sehemu ya kukuzia nyingine. Mheshimiwa mchungaji, achia watu wa Mungu waende. Kuna watu makanisa, ukitoka kanisani wanakulaani, wanakutumia mpaka na message ya kwamba wamelaaniwa. Wewe baba, kazi yako ilikuwa ya kupanda mbegu ya imani, umeipanda, ipo, inatakiwa kalelewe mahala pengine. Mwache, acha tabia za kibinadamu hizo. Wewe mbona unakuwa binadamu sana na ni mtumishi wa Mungu? Una tabia za kimwili, unaonekana kama litoto ligomvi. Yaani ni jambo la kushangaza. Unaweza ukasikia mtumishi wa Mungu kabisa kwenye kinywa chake anamwambia mtoto wake nimekulaani. Ukisikia amesema hivyo, huyo ni binadamu, sio mtumishi wa Mungu, hana popote anapokwenda. Unatakiwa ukimbie mapema. Yaani ukisikia mtumishi wa Mungu amesimama madhabahuni anasema wale walioondoka nimewalaani, hata akikupigia simu usipokee. Nikufundishe na njia nzuri, unamblock na jina lake unalibadilisha, mchungaji wa laana. Mimi sinakufundisha tu, nakufundisha tu kwa sababu kuna watu wanajiita watumishi wa Mungu wamejaa tabia za kibinadamu, wanajifanya ni washirika pamoja na Mungu kwenye shamba lake, and yet ni waharibifu wa maisha ya watu. Nakwambia duniani hapa kuna watu wameokoka, ila ukikutana nao akakusemesha hivi maneno unakufa hapo hapo. Na watu wengi wamemwacha Yesu na kukimbia mahali ambako Mungu amewapanda kwa sababu ya maneno ya watu. Unaongea naye, baadaye unawaza, hivi niliyekutana naye ni dada nani au ni shetani? Ulikutana na mtu ana tabia za kibinadamu. Ukiwa binadamu unatumiwa vyovyote vile na shetani kama apendavyo. Tabia za kimwili. Majeshi, majeshi. Watu wananisikiliza kwa huzuni kweli. Alivyonena nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha. Huwa kuna watu kabisa unasali nao, ila ukikutana nao wakiongea na wewe, roho inakuingia, inakuinamisha. Unatembea kwenye uokovu una kibiongo, walishakuinamisha kwa maneno yao. Mtumishi wa Mungu ukisikia anavyoongea kuhusu watumishi wenzake na kuwataja majina, unawaza. Hebu mwambie mwenzako, ukiwasikiliza maneno yao, mwambie tu, mgeukie, mwambie, ukiwasikiliza maneno yao wamejaa tabia za kibinadamu.
Anakuambia maneno mpaka unashangaa. Hey, hata mtumishi yule yuko hivyo, ametumwa na shetani. Kwa sababu shetani anatumia watu na Mungu anatumia watu. Mimi ninaongea na wewe kuhusu ushirika wa Mungu na mwanadamu. Mungu hatafanya jambo lolote duniani bila kuwatumia wanadamu. Kwa nini? Tumeona kwenye kitabu cha Mwanzo akawapa amri duniani watawale, wamiliki. Cha msingi ni kujiuliza, unamiliki nini? Unamiliki mateso, tabu, shida ndogo ndogo, unamiliki njaa, magonjwa, unamiliki kukosa ada ya shule. Mstari wa 6 anasema mimi nilipanda, Apolo akatia maji, bali mwenye kukuza ni Mungu. Hivyo apandaye si kitu, wala atiaye maji, bali Mungu akuzae. Kwa hiyo sasa tunaanza kujifunza jambo lingine, ya kwamba Mungu hatakuwa na cha kukuza kama mwanadamu hajakipanda. Haleluya. Mungu hatakuwa na cha kukuza kama mwanadamu mwingine hajakimwagilia maji. Kwa hiyo unakuja kukuta ili Mungu akuze, kuna ushirika pale wa mtu kabisa wa Mungu aliyekubali kutumika na Mungu ili wafanye joint venture. Joint venture kwa Kiswahili sijui ni nini, lakini uelewe tu hivyo, joint venture ya kwamba ni ushirika wa kusaidiana. Mimi ninafanya hapa mpaka pale, wewe unafanya hapo mpaka pale. Kwa hiyo Paulo anatufundisha, anasema yeye Paulo amepanda, Apolo akaja akamwagilia maji, Mungu akakuza. Kwa hiyo naona watu watatu kwenye jambo moja hilo hilo. What does that mean? Kama Paulo au Apolo asingeweka ile mbegu ardhini, Mungu hana chochote cha kukuza. Haleluya. Kama Paulo ameweka mbegu alafu Apolo akaja kujisahau hajamwagilia, ile mbegu itakauka, pamoja na kwamba Mungu anataka kuikuza. Tuendelee tena kidogo. Mstari wa 8. Basi yeye apandaye na yeye atiaye maji ni wamoja, lakini kila mtu atapata thawabu yake mwenyewe sawa sawa na taabu yake mwenyewe. Maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, na ninyi, hebu sema mimi, na ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa hiyo tunajigundua sasa ya kwamba kumbe mimi alikuwa anasema tuna tabia za kibinadamu kwa sababu sisi tulishabadilishwa, tumeshafanywa shamba la Bwana, tumeshafanya jengo la Bwana. Kwa hiyo Bwana akitaka kufanya jambo anatumia shamba lake hilo, anatumia jengo lake hilo. Kama unanielewa sema amen. Kwa kadiri ya neema ya Mungu niliyopewa mimi kama mkuu wa wajenzi mwenye hekima, na aliuweka msingi na mtu mwingine anajenga juu yake, lakini kila mtu na angalie jinsi anavyojenga juu yake. Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo ukiona mtu anajaribu, anahangaika sana kwa njia mbalimbali kukutoa kwenye njia ya Kristo, huyo sio mtendakazi pamoja na Mungu. Huyo ameamua kwa makusudi kutokuwa shamba la Bwana, ameamua kwa makusudi kutokuwa jengo la Bwana, lakini yeye anasema msingi uliowekwa ni Kristo. Kwa hiyo kama msingi ni Kristo, wewe ukimhubiria mtu anaweza akalelewa pengine. Wewe ukimfanya akaokoka, usimmiliki. Haleluya. Kwa sababu tunatakiwa kujenga kwenye huo msingi. Maturity is intelligence and responsibility. Ukimwona mtu anapofanya mambo ambayo anayaita ya kiimani au ya kikanisa, utajua amekuwa kiasi gani. Kuna watu ambao wanajifanya wako over responsible juu ya maisha ya watu, lakini mwisho wa siku lengo lao ni kuwamiliki, sio kuwasaidia waende mbinguni. Haleluya.
Wana tabia za kibinadamu, tabia za ugomvi ugomvi, tabia za kugombana gombana, fitina. Piga fitina. Yaani unakutana na mtumishi wa Mungu ana fitina huyo. Unakutana na muombaji kanisani, fitina yake sio ya mchezo. Ukikutana naye hivi mkaongea nusu saa, unakufa kiroho. Unatoka kutoka kwenye jengo la Bwana, shamba la Bwana, unageuka, unamomonyoka, unakuwa udongo. Ni nini? Tabia za kibinadamu. Hebu mwangalie mwenzako, mwambie mimi ni mtendakazi pamoja na Mungu kwenye shamba lake. Mwambie wakati mwingine, mwambie jirani yako, wakati mwingine huwa ninakuwa shamba la Bwana. Kwa hiyo ananitumia mimi kupanda mbegu zake. Wakati mwingine ninakuwa jengo la Bwana, anawaleta watu wanakuja kujificha kwangu. Mimi ni jengo la Bwana. Yeyote atakaye nikimbilia atapata kimbilio, atajificha, kwa sababu jengo huwa lina tabia ya kuwaficha wanaokimbilia mle ndani. Daudi akasema, jambo moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwake siku zote za maisha yangu, ni utafakari uzuri wake, maadamu yeye atanisitiri bandani mwake. Yeye Paulo wala hakuwa anataka kukaa kwenye nyumba, alikuwa anatamani tu Bwana amsitiri kwenye banda. Yaani linapaa huku pembeni liko waziwazi, lakini kama Bwana yupo, Bwana atakusitiri pale. Daudi anasema Bwana, maadam ikiwa endapo mwishoni kule Bwana atanisitiri hemani mwake, mimi niko sawa, nikae kwake tu. Kwingine akasema ni bora kuwa bawaba katika nyumba ya Bwana kuliko kuishi na kujifurahisha katika majumba ya uovu. Haleluya. Alikuwa anamaanisha ni bora kuwa mtu wa Mungu mwenye tabia za kimungu unayeshirikiana na Mungu kuliko kuonekana binadamu tu wa kawaida alafu una mali. Mabinadamu yote, binadamu wote, watu wenye tabia za kibinadamu wengi wana mali lakini wamejaa magonjwa. Wana mali wamejaa pepo. Wana mali kwenye nyumba zao wenyewe hawadhubutu kulala. Bali mtu apendaye na Bwana, yeye Bwana umpa usingizi kama mtoto mchanga. Yaani usikione tu kitanda, usipaone tu mahala pa kulala. Ukikaa namna hii unaanza kuota vindoto vizuri. Utapaa juu kwa mbawa kama tai. Unaanza kujiona unapaa, unapaa, alafu baadaye unakuja, baba, nimeota, nimeona eti ninapaa kwa mbawa kama tai. Maana yake nini? Andiko. Utapaa juu kwa mbawa kama tai. Hebu mwambie mwenzako, leo ni siku ya kutoka kwenye ubinadamu. Nataka uende pamoja na mimi kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 8. Zaburi ya 8. Zaburi 8. Nisome kuanzia mstari wa kwanza. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao umeiweka misingi ya nguvu, na sababu yao wanaoshindana nawe uwakomeshe adui na mijilipiza kisasi. Nikiangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punda kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtawaza. Naomba kama una Biblia ya karatasi upigie mstari, upigie Uipigie mistari andiko hili namba 6, mstari wa 6. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia za baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Kwa hiyo kama Mungu ametia vitu vyote mikononi mwa mtu, hakuna vitu vingine ambavyo mwanadamu anavitafuta vimebaki mbinguni. Haleluya. Wana wanapiga magoti, wanainua macho mbinguni. Baba, shusha Bwana, shusha fedha. Shusha Bwana, shusha fedha. Malaika wanashangaa, he? Huku waga kuna fedha. Huku juu kuna watakatifu tu wanaimba, wastahili wewe Bwana. Ni kustahili tu kule. Fedha hakuna. Kwa sababu gani? Ameweka vitu vyote. Hebu sema vitu vyote. Ameweka nini? Vitu vyote. Yaani tena sio kuviweka kwa kukabidhi. Anasema amevitiisha. Yaani amevilazimisha vikae chini ya mtu. Kama tafsiri rahisi ya kutiisha ni kulazimisha, si ndio? Yaani amevilazimisha vikae chini yako. Na anaongea vitu vyote. Hiyo inamaanisha nini? Kuna vitu ambavyo ulikuwa unaviomba vitoke mbinguni, viko tu kwa jirani yako. Hebu mgeukie mtu uliyekaa naye, mwambie kaa na mimi vizuri, vya kwako vingine ninavyo mimi. Kwa sababu viko tu duniani. Kama ni fedha, kuna mtu anaimiliki kwa sababu imetiishwa chini yake. Kama ni nyumba unataka, kuna mtu ipo imetiishwa chini ya mtu. Kwa hiyo wewe kama mtu wa Mungu unatakiwa namna yako ya kuomba ibadilike. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, leo nimetambua, ninaomba unipake mafuta zaidi ya kutawala na kumiliki vile ambavyo umevitiisha chini yangu. Vingine vimefichwa, uanze na kuviita nyumba na kuita njoo, jidhihirishe. Haleluya. Kama kuna watu unawahitaji kwa ajili ya kusaini dokumenti zako, uhitaji kumwomba Mungu, Baba, ninaomba dokumenti zangu zisainiwe. No. Mwite bosi Hasani, ninakuagiza kwa jina la Yesu, saini dokumenti yangu. Sasa watu wengine maombi yenu ya kibinadamu. Anasema eti umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako. Yaani Mungu kutawaza maana yake nini? Kumpaka mafuta, kuappoint. Yaani kama ni kwenye cheo amekuteua uwe mkurugenzi juu ya kazi ya mikono yake. Alafu akaweka sheria ya kwamba huyu mkurugenzi kuanzia leo ndiye mumtii. Anasema umevitia vitu vyote chini ya miguu yake. Lakini zaidi ya yote, mstari wa 5 anasema umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Yaani kuna nafasi ya Mungu juu, alafu anafuata mwanadamu, alafu ndio anafuata viumbe wengine. Mdogo punde, mdogo punde. Yaani alicho unajua lazima uelewe jambo hili. Mwanadamu anatofautiana kidogo tu na Mungu kwa sababu ana mwili. Siku moja baba alitufundisha akasema hivi, mwanadamu yoyote mwenye mwili, hata kama kungekuwa hakuna shetani, yani shetani hayupo, yani ameondolewa duniani, yani shetani hayupo. Mnaambiwa jamani, shetani kuanzia leo hayupo. Mtakuwa mnajicontrol wenyewe, hamna kudanganywa, hakuna kujaribiwa, hakuna kuibiwa. Amen. Shetani hayupo. Kwa hiyo tunashangilia, tunashangilia. Lakini kwa sababu una mwili, kuna vitu vingine pia ungekosea.
Mfano wa makosa ambayo yanasababishwa na mwili. Ili uje kanisani ni lazima uutoe mwili kutoka nyumbani kwenu UDOM uulete hapa. Si ndio eh? Ili uje kanisani lazima uutoe mwili kutoka kwako mipango. Lazima uutoe kwenu uzunguni ulete hapa. Sasa kwenye kuuleta unahitaji usafiri. Ili usafiri huo uje, unafika pale unakuta mwenye bajaji. Jamaa anatafuta hela, utabeba bajaji ya watu na we buku huna. Si una buku 5 ya kumlipa akulete peke yako. Inabidi tu ukae kwenye bajaji. Rama mama hikaparabashandalala rebosi kararabashendelele. Nachelewa jamani ibadani mimi, ho ramasandara baba. Ngoja nianze kabisa maombi hapa hapa. Unaanza na maombi, si ndio eh? Alafu ukifika huku unakutana na Mungu anakuambia wewe tulikubaliana tukutane hapa saa 3, unakuja saa 3:30. Hata hofu huna. Angalia njia zako. Anakuonya. Umekosea hujakosea? Umekosea. Nikaona clip moja bana, nikacheka kweli. Au ni mtu aliyetuma, nikamwambia leo umetupata. Mtumishi wa Bwana anasema wote mnaochelewa ibadani hamtaenda mbinguni. Nikawaza du, hata kama tukitubu. Ndio maana sasa unaona watumishi wa Bwana umeomba vizuri nyumbani, si ndio eh? Tatizo tu umeambiwa mje saa 3. Ikifika saa 3:20 ndio unafika hapa. Unamwona mtumishi wa Bwana anakuja, anawahi kwenye kiti pale nyuma. Anainamisha kichwa, huwa haombi kwa sauti. Lakini kama ungemfuatilia utakuta maombi yake. Baba, nimechelewa tena mwanao. Nirehemu mimi, nisamehe. Ninaomba unitumie tu hivyo hivyo hata kama nimechelewa. Kwa nini? Hapo wala sio shetani. Ni limitation tu za mwili. Amen. And limitation tu ya mwili ya kwamba hata kama shetani asingekuwepo, kuna vitu vingine ungechelewa tu. Kuna vitu vingine usingevifanya. Kwa sababu mwili unapenda kulala. Nafikiri ilikuwa sijui ni siku ya Alhamisi au lini. Binti yangu mmoja akanitumia message. Baba samahani, nilijilaza tu kidogo nikapitiliza. Nini mwili? Yaani unaelewa kabisa. Amen. Na hii ndio Paulo anaisema sasa kibinadamu. Kwa hiyo mtu anakuja anakuuliza, baba hebu nishauri. Yaani huyu mama yani jana alikuja akanitukana. Kibinadamu baba wewe ungefanyaje? Kibinadamu. Namwambia mimi sio binadamu. Kimungu uliza, kimungu ungefanyaje? Kimungu anasema ndugu yako akikukosea ufanyeje? Msamee mara 7 mara 70 kwa siku moja. Kwa hiyo kwa hali ya kawaida baba, kwa hali ya kawaida kibinadamu inachosha. Paulo anasema mna tabia za kibinadamu, ndio maana umechoka. Unagombana na kila mtu kwa sababu una tabia za kibinadamu. Ukivuka kwenye tabia hizo za kibinadamu, kuna watu ukiwasikiliza wanasikia sauti ya shetani nyuma yake. Yesu yuko na Petro. Dakika chache tu akauliza, watu wananinena mimi ni nani? Wengine wakasema, wanasema wewe ni nabii yule. Wengine wanasema wewe ni Elia. Na wengine wanasema mtu asiyejulikana. Nyinyi mwasemaje? Petro akatoka akasema, wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, sio damu na nyama imekufunulia jambo hili, bali ni Baba yangu wa mbinguni, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, na malango ya kuzimu hayatalishinda. Sasa wameendelea na safari. Yesu akabadilisha topic. Sasa wanafunzi washajua mimi ni nani, kwa hiyo hata kama wakiniona ninakufa naondoka, hawatakimbia. Yesu akawaambia, nitakwenda Yerusalemu, nitateswa mateso mengi, mwana wa Adamu atakufa, siku ya tatu atafufuka. Petro akamwambia, hautakufa. Yesu akamwangalia, rudi nyuma yangu shetani.
Kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Unawaza huyu amepata ufunuo, dakika mbili tu amekuwa shetani. Nini? Mwanadamu anaweza akaflip kwa dakika moja, yani mwanadamu anabadilika. Kuna wanadamu unaishi nao wamejaa ushetani. Wengine wako kanisani kabisa. Wengine wapo kanisani. Wapo, yani watumishi wa Mungu, wengine watumishi wa Mungu kabisa. Leo mtumishi wa Bwana toka kwa jina la Yesu anakemea pepo. Baadaye anageuka naye mwenyewe anakuwa kama pepo. Yesu anamwambia nyuma yangu shetani. Rudi nyuma yangu shetani. Petro kama ingekuwa ni washirika wa sasa. Sikia wanavyocheka, anamwambia, hey, utaisoma namba. Umwite mshirika wa sasa shetani, na ulivyo na tabia za kibinadamu kabisa, umwambie rudi nyuma yangu shetani. Washirika wa leo tu akikupigia simu usipopokea mara mbili, baba, siku hizi nakupigia simu upokei, kuna tatizo. Tabia za kibinadamu. Ukiendelea na tabia hiyo utapoteza ule ushirika unaotakiwa kuwepo kati yako wewe na Mungu. Utakuwa ni mtu wa kawaida tu, binadamu tu wa kawaida. Sema leo kwa jina la Yesu, ninakataa kuwa binadamu wa kawaida katika jina la Yesu.